Wananchi wameweza kutia neno kwenye hii sababu ambayo Harmonize kaweza kutoa kwamba kwa nini kanyoa para. Kwamba yeye alifanya hivyo kwa ajili ya kumwenzi Raila Odinga, lakini kwa sababu kipara kimemtoa safi, basi anasema kwamba atakuwa hivyo daima, huo ndo utakuwa muonekano wake daima. Sasa watu wamekuja hapa na kuanza kumshambulia Harmonize. Kuna wengine ambao wanasema eti jamaa ameona Tanzania hakuna uwezekano wa kufanya show mwezi wa 12, kwa hivyo anaona wacha atafute nafasi Kenya ya kupiga show huko ambako kama huyu hapa anasema kwamba huyu jamaa anataka wa Kenya wamsapoti ili aende akapige show huko kwa sababu ameona Tanzania hakuna nafasi. Huyu anasema kwamba Wakenya tutamfurahisha asubuhi tu, asubiri aone tutakachomfanya. Huyu anasema kwamba mzee wa kukurupuka, yani kumwenzi Odinga ndio leo. Huyu akaja akasema kwamba hili dishi linajijuaga lenyewe. Huyu anasema dogo kuwa na heshima, Harmonize ni moja wa wasanii bora kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati, kuwa na heshima kwake. Huyu akaja akasema kwamba wapi, anasema hiyo ni kwa hisani ya Mr. Mane. Huyu anasema kwamba wanachanganyikiwa tu wao na wakuu wao, wanatapatapa hawajui wapi wataelekea. Huyu anasema wanabembelezea Kenya, wanabembelezea show Kenya. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema mashabiki zake hakuwasemea kilichowapata tarehe 29. Leo anaongea kuhusu Raila Odinga. Huyu anasema Wakenya msituangushe. Huyu anasema kipara kama jiwe. Huyu anasema kwamba Wakenya kama tulivyokubaliana msituangushe. Huyu anasema kwamba kaiga kwa Asake huyo. Huyu anasema kwamba arudi Mtwara, hatusikilizi miziki siku hizi. Huyu anasema kwa nini lakini hela, kwamba kwa nini lakini hela wanapata wasio na akili, wenye akili hatuzipati. Huyu akaja akasema kwamba kashavuta fegi zake huyo. Huyu anasema kwamba huyu anataka kwenda kupiga show Kenya huyo. Huyu anasema yani plani ya kitoto kweli. Oya wa Kenya nyosheni hizi kenge. Kwa hapo anataka sympathy ili aje afanye show Kenya, si ndivyo? So hapo unaweza ukaona watu ambavyo ni kama wameshtukia mchongo. Watu wanasema Harmonize ni anataka kwenda Kenya. Ni anataka kwenda Kenya kufanya show kwa sababu ameona Tanzania huku mambo bado ni ya moto. Huyu anasema kwamba sisi kama Wakenya hatumtaki. Huyu anasema tatizo ni kichwa mviringo. Huyu anasema kwamba uoga tu wa kupigwa mawe. Huyu anasema kichwa cha familia hiki. Huyu anasema kwamba anasemaje, ishara ya kuwaomba msamaha, Wakenya hawataki wasanii wa bongo. Huyu anasema wasanii wengi ni mwendo wa kuiga tu. Huyu anasema Wakenya tafadhali sana, kama tulivyokubaliana. Huyu anasema kwamba kumtetea Makonde ni kazi.